Msikilizaji wangu, nakusalimia mara tena jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo. Nimekuja kwako leo jioni kama kawaida. Naitwa Bishop John Gitari wa kanisa la Horeb Ministries kule Githurai 45. Naitwa Bishop John Gitari wa kanisa la Horeb Ministries kule Githurai 45. Namba yangu ya simu ni 0722603678. Namba yangu ya simu ni 0722603678. Nikwambie niko chini ya mafuta ya Bishop Dr. Harrison Ng'ang'a wa Christian Foundation Fellowship. Niko chini ya mafuta ya Bishop Dr. Harrison Ng'ang'a wa Christian Foundation Fellowship. Tuko kule Githurai 45. Ukifika Githurai stage, mwisho wa number 45, utaingilia ndani, utakuta stage inaitwa Progressive Stage. After Progressive Stage utaenda kidogo tu 200 meters, utapata petrol station inaitwa Amicave Petrol Station. Directly opposite on your left hand side when you are coming from Githurai. Utaona ghorofa kubwa mahali pale na utaona kibao yangu na kibao ya Bishop Dr. Harrison Ng'ang'a ndani kidogo tu. Hata kwa barabara utaweza kanisa letu kubwa mahali pale. Tumekukaribisha na Bwana Mungu ataweza kubariki. Wiki iliyopita tuliweza kusoma kuhusu andiko moja au somo kuhusu covering au pasia, na tukaona kwamba kuna mambo mengi sana ambayo inatendeka katika maisha ya mtu wakati mtu amekuwa na long covering au unakosa covering. Mtu ambaye hana covering ya Mungu, sorry, ule mtu kuna vita mingi anapigana nazo kwa sababu sorry, ile covering, hana covering ambayo inazuia baraka zake, inazuia vita zake. Na Daudi aliona kwamba katika Israeli kule nyikani Mungu aliwapatia covering wakati wa mchana ili wasije wakachomeka na jua, na wakati wa usiku akawapatia covering, the pillars of fire, vizingiti za moto ambao walikuwa nasikia joto baada ya kuwa baridi. Now spiritually unafaa kuwa na covering, ule mtu ambaye anacover maisha yako, somebody is your elder, senior than you. Na ule mtu ni wa muhimu sana kwa sababu maisha yako inakuwa tofauti, shaped by the anointing that is under you. The other thing, the flip side, the other opposite, kwamba unaweza kuwa na covering ambao hauonekani, kuna pasia imefunika maisha yako huonekani, na utakuwa na a lot of struggle. Na tukafikisha mahali pale nikaelezea mambo mengi. Now today nataka kuongea kuhusu sauti ya ndani, ile sauti ambayo unasikia ndani ya moyo wako, the inner voice. Sauti ya ndani inaweza ndio ina shape your life, kwa sababu kulingana ile sauti ambayo inanena kwako, hiyo ndio sauti itafanya uwe vile ulivyo, either positively or negatively. Hiyo ndio sauti itafanya uwe mtu tofauti, mtu wa faida kimaisha, mtu ambaye anasonga mbele, au mtu ambaye maisha yake yote ameisha maisha ya regret. Na hiyo ndio sauti ambayo ni muhimu sana, na hiyo sauti ina change kulingana na the surrounding, kulingana na vile moyo unajichukua, sorry, unajichukua, au kulingana na vile the report ambayo unasikia kutoka kwa watu, au kulingana na vile watu wananena kuhusu maisha yako, na pia kulingana na vile wewe unajiunderstand au unajielewa kulingana na vile neno la Mungu linasema. Na kuna mtu mmoja wa Mungu tunasoma story yake hapa, jina lake anaitwa Ayubu. Katika masisi mingi, watu wanapoenda kwa masisi na kwa ile eulogy pale chini kuna andiko inaandikwa mahali pale, na saa ingine watu wengi wajuanga kwamba the meaning of that scripture. Most of the times, several times, enda kwa masisi utaona kwamba the eulogy ikisoma, the last ones wordings of the theology pale katika historia ya mtu nasema kwamba alikufa akiwa na miaka 70, akaacha watoto hawa na wajukuu hawa, akasema kwamba ni Mungu alichukua na ni Mungu alipeana, Mungu alichukua. Hiyo maandiko, it is deeper than the way people write it on the eulogy. Na leo nataka kusikiza kukuelezea vizuri na uweze kuelewa, na Bwana Mungu atapata kubariki. Tutasoma hiyo maandiko in the book of Job chapter number 1, sorry, and verse number 21. Hiyo ndio maandiko tutasoma siku ya leo, Job chapter number 1 and verse number 21. Inasema kwamba, "And he said, naked I came out of my mother's womb, and naked shall I return there. The Lord giveth, and the Lord has taken away. Blessed be the name of the Lord." Ili Job aongei maneno, aliongea out of the conclusion. It was a conclusive message. Alikuwa baada ya kusikia ripoti mingi aliyoletewa na watu tofauti tofauti ambao walipojua habari yake walikutana na mkasa ambao ulipata Ayubu, kwa maana Ayubu hakuwa karibu na yale mambo ambayo ilikuwa inataka kwake nyumbani. Kwa hivyo alikuwa analetewa ripoti pale ambao walikuwa, pengine alikuwa kanisani au pengine alikuwa anaabudu Mungu pahali fulani kwa mawazo yangu, au alikuwa pahali fulani, alikuwa in God's presence. Na akaletewa ripoti akaambiwa kwamba kuna watu wanaitwa Sabeans wamekuja wameimba kondoo zake. Akaletewa ripoti akaambiwa kwamba ng'ombe zimeshaondoka. Akaletewa ripoti akaambiwa kwamba nyumba zimechomeka. Akaletewa another report akaambiwa kwa watoto wako wote wamekufa. Na wakati Ayubu alipata ile habari, he had two options. Number one, amchukie Bwana Au number two, ye mwenyewe a take the report as the will of God. Na kwa hivyo unaposoma the book of Job utaona kwamba initially Ayubu ile ripoti alipokea kabla kuwa na influence from outside, alipokea positively na akasema kwamba Mungu, nikuja hapa duniani nikiwa uchi na sasa Mungu tarudi kwako nikiwa uchi. Ni kama kwamba alikuwa anaona kwamba ni mimi ndio nimebakia nikufe, alafu baada ya hayo maisha endelee. In other words, he came to the end of himself, akaona kwamba watoto wangu wote wamekufa, utajiri wangu wote umeondoka, mambo kama yote imenipata. Akasema kwamba Mungu, hakuna problem, nilikuja hapa bila kitu na kwako nitarudi bila kitu. Hiyo ni kusema kwamba Job alikuwa amechukua the will of God positively. Na kulingana na historia ya Bible, unaposoma verse number 1 verse 20 inasema kwamba yeye alinyoa kichwa chake, na kulingana na ancient Eastern Middle East culture, mwanaume angenyoa nywele zake aziweke chini, ilikuwa abomination. It was a sign of devastation, sign ya kuonyesha kwamba ule mtu amevunjika moyo, kuna vita anapitia, kuna uchungu mwingi sana anapitia. Kwa hivyo Ayubu hakuongea na watu wale wengine, lakini yeye mwenyewe kuna mambo ilikuwa katika maishani mwake, akanyoa nywele zake zote kuonyesha kwamba kuna uchungu anapitia, kuna ile hali ya kuachiliwa, akawa mtu very hopeless. Lakini baada ya kufungua kinywa chake abudu Bwana, kwa maana alikuwa anadepend na Mungu sana. Unaposoma hiyo maandiko, the verse, that one verse, chapter 1 verse 21, alisema jina Bwana mara tatu. Alisema kwamba Mungu, nilipata hapa duniani bure, Bwana Mungu nitakuja kwako bure, na jina la Bwana libarikiwe. He mentioned the word Lord thrice, kuonyesha kwamba the dependence, vile Ayubu alikuwa anampenda Mungu sana, he depended on God so highly. Na unaposoma the same chapter verse number 1 and 2 utaona kwamba umuhimu wa kudepend na Bwana. This man called Job hakutaka kukosea Bwana hata kidogo, na Biblia inasema kwamba he was the richest man in East. Hiyo that's the opening remarks ya kwamba the richest man in East alikuwa anaitwa Job. Alafu kuna three things ambayo Job imeongea kuhusu Job na pia imeripitiwa tena in the book of chapter 2 of the book of Job, yani kusindilia kusema kwamba hayo ndio character ya Job. Kila mtu kuna vile watu wanakujua, kuna character uko nayo, na hiyo character ndio watu wanakujua pamoja na either good character or a bad character. Na Biblia inasema kwamba Job alikuwa mtu upright, alikuwa mtu ambaye alikuwa mwaminifu, mtu alikuwa perfect, na mtu alikuwa ameogopa dhambi. Na hiyo verse 1 of the book of Job, the same information imerudiwa in the book of Job chapter number 2. Na wakati Job alisema haya maneno, alisema kwamba I came naked and I shall come back to you naked and may the name of the Lord be praised. Alikuwa anasema kwamba chochote niko nacho, I didn't deserve to have it, sikuwa na haki ya kuwa nacho, it was just like a gift. Ayubu aliona kwamba kile nilikuwa nacho ni Mungu tu ameonea anipe. Nataka nikwambia kwamba chochote uko nacho dunia siku ya leo ni Mungu ameonea akupe tu. Kuna mtu ametafuta kuolewa na hajaoleka. Kuna mtu ametafuta kuwa watoto haja kuwa na watoto, wanaenda tu ameenda tu anakiseti ya kununua watoto. Mama mmoja alikuja kanisani kwangu akaniambia, "Bishop, mimi sijazaa, nataka kwenda kununua watoto." Nikamwambia kwamba wewe nakuombea utapata watoto, na akaanza kuamini, na nikamwambia kwamba listen carefully, kuna mtu hana mtoto, lakini usifike kiwango kile, uko na nguvu ya kuzaa, uko na mzee. Na nikamtia moyo sana, na nikaambia kwamba it is possible to give birth. Na kwa hivyo nikamwambia kwamba it is God who giveth. In the book of Romans chapter number 9 inasema kwamba Mungu ubariki yule apendaye. God bless the one he wishes to bless. Kwa hivyo ni vyema kila wakati unaposimamisha maombi yako kuconclude your prayer by the will of God to be done. Let the will of God be done. Una conclude maombi yako kusema kwamba let the will of God be done. Na wakati mambo imedelay, moyo wako hautakuwa na uchungu, moyo wako hautakuwa na vidonda. Kwa hivyo Job wakati alitazama haya maandiko, yeye mwenyewe aliongea kimwanaume, alikuwa na upendo mwingi sana wa Bwana because he depended solely on God. Nilimwambia kwamba yule mtu ambaye anadepend na Mungu sana hapungukiwi, because unapodepend na Mungu utakisha kwamba utaangalia Mungu ni vitu gani Mungu anataka nifanye. Utakuwa mtu faithful in tithe giving, faithful in your marriage, faithful in your church where you go, faithful to your pastor. Utakuwa unaheshimu Mungu, madhabahu yale ambao utaiheshimu. Unataka kuwa mtu faithful, au utaongea ubaya wa pastor wako, utampenda, utasimama na kanisa lenu, utasimama project ya kanisa, na Bwana Mungu atakubariki. Job alikuwa that kind of a person. Lakini over and above that, una Biblia inasema kwamba mambo ikampata. God was so proud about Job. Alijua kwamba hata nikiachilia Job mikononi ya Saitani, yeye mwenyewe hakuna vile ataweza kuniacha. Let me tell you church, katika Kenya hii kuna wale wa the champions of the long races and short races. Wale watu wanapoenda katika kule kushindana, Hao watu utasema kwamba hawa ni Wakenya, unasikia kwamba ni kama kwamba amekimbia wewe, na wale watu ndio wanakuwa presented in our country, wanapewa flag by the president, wanasimamia kule ambayo na kukimbia ni kwa sababu wanasimamia nchi yetu. Naye kuna watu watakatifu Mungu analinga pamoja na wao, anajua kwamba huyu mtu hata akipitia mateso, huyu mtu mwisho wake itakuwa utukufu kwa Bwana, ataletea utukufu. Na mara mingi wakati kuna mambo yamekuja katika maishani mwako, jambo la kwanza usione shetani, jambo la kwanza uone kama kwamba is God involved this thing. Na ikiwa God is involved, kwa sababu haikuja kwa sababu ya dhambi umetenda au kwa uovu umefanya au kwa makosa yako, yale mambo wakati inamalizia, itamalizia na ushindi mkubwa na Mungu atakuacha at a bigger level. Job, unaposoma the book of Job, the last verse of the book of Job chapter 42, utaona kwamba Ayubu aliwachwa katika a very high level spiritual, aliinuliwa na Bwana. Alisema kwamba in the book of Job 42 and verse number 5, alisema nimekuwa nikisikia na masikio lakini sasa nimeona. Wewe mtumishi wangu unanisikia siku ya leo, msikilizaji wangu unanisikia siku ya leo, nataka kuambia kwamba kuna mambo haujasikia, na baada hii mateso unapitia katika maishani, hayo mambo makubwa imepita juu ya maisha yako, mwisho wa hiyo jambo itakuletea utukufu mkubwa, jina lako litajulikana zaidi. Pengine umekuwa na mambo mazito katika maishani mwako, haujui ufanye namna gani, hujui utaanza wapi, utamalizia wapi, lakini ikiwa ni Mungu amekupeana ili ajitukuze, nataka nikwambie kwamba dakika ya mwisho utaimba wimbo mpya kama Ayubu. Ayubu alisema kwamba mimi sijui nilikuwa na ujinga wa aina gani, kwa sababu baada ya mateso yalipitia aliweza kuona mambo makubwa. Unaposoma kitabu ya Job chapter number 2 utaona kwamba Ayubu pale akisingiziwa, wale watu walipokuja pale kumwona Ayubu hakuwa na problem, alikuwa anatukuza Bwana katikati hiyo shinda. Alikuwa na the inner voice of Job was very strong. Alikuwa anajua kwamba hii mambo haijatokana na dhambi nimetenda au uovu nimefanya. Kwa hivyo yeye mwenyewe alikuwa na assurance kama Peter, alikuwa na assurance kubwa ya kwamba haya mambo imekuja katika maishani mwangu, I can see the hand of God in it. Watoto wamekufa, ng'ombe zimeenda, ngamia zimeenda, nimerudi zero, lakini he was seeing God in that issue. He was seeing God in it. Lakini watu wakakuja. Na wale watu walipokuja wakaanza kumwangalia, marafiki zake walipokuja in the book of Job chapter number 2, pia na bibi yake wakaanza kumnena vibaya. Walikaa pale siku 7 usiku na mchana, wakaangalia Ayubu, hakuna neno hata moja waliweza kumnenea. They were three good friends of him. Lakini baada ya kushindwa na kukemea ile pepo, ikiwa ilikuwa aina ya pepo, na kukosa kuelewa the spiritual dimensions, ni Mungu amekunja kivipi katika maishani mwake, they started accusing Job, na ile maneno ikaingia ndani wa Ayubu, ikamaliza ule ujasiri na ule upendo Ayubu alikuwa nayo. I want to tell you today, kuna watu ambao wana surround maisha yako, wanasafanya wewe na Mungu muachane, ni kwa sababu wataanza kucriticize maisha yako. Watakuanza kukwambia kwamba vile Mungu haiko pamoja na wewe, na pengine Mungu anataka ku take you to another level. What you're passing is just a bridge to close over to the other line, to the other area, pahali ambao maisha yako, nyota yako itangaa zaidi. Saa ingine Biblia inasema kwamba kuna wakati Mungu anatupitishia katika moto ili maisha yetu yaanze kuangaa. Wale walikuja mahali pale, chapter number 2, utaona kwamba walianza kunena negative about Job, wakaanza ku criticize, wakaanza kuanza ku analyze yale mambo Job amepitia. Na Ayubu waliposikia yale maneno, ikatoa moyo wake kwa Mungu slowly, na akaanza kulalamika, akaanza kuteta. The inner voice, ile sauti alikuwa nayo mbeleni, a courageous voice, encouraging voice ya kwamba haya mambo itafika mwisho, haya mambo itafika mwisho na iondoke. Ile report alitoka kutoka kwa nje, kutoka kwa mke wake na kutoka kwa marafiki zake, aliulizwa kwamba mambo kama haya itapata mtu wa Mungu namna gani? Watoto wakufe, ngamia sikwishe, mtu alikuwa na jina huyo mwisho unasema wewe ni mcha Mungu kivipi? Let me tell you my sister, my brother, kuna mambo unapitia mazito, Mungu hajakuachilia. Give God time na utainuliwa kama Ayubu aliinuliwa. Biblia inasema kwamba pale mwisho kitabu ya Job, Bwana Mungu aliinua Ayubu akampeleka to another level, akazaa another generation. Watoto wake wote walikuwa kama malaika. One of them was called Milka, walikuwa na Jemima, walikuwa na kama malaika, akabarikiwa. Miaka yake ya kuishi ikaongezeka, miaka yako ya mateso imeteseka, Bwana Mungu atahakikisha kwamba amekuongezea ili uweze kufurahia. Ngaite muri ya ng'uru. Mungu ni mwaminifu. Mungu si adhumani. Mungu ni Mungu wa haki. Miaka ile ambayo umeteseka, Mungu atakuongezea. Biblia inasema kwamba pale mwisho mwisho kitabu ya Ayubu chapter 42 pale mwisho, I think verse 17 inasema kwamba Mungu akaongezea Ayubu miaka 140. The year that Job suffered ikawa carried.
Forward, akafurahia kuwa na watoto wazuri, walikuwa na kama malaika, watoto ambao wamebarikiwa. Nataka nikwambia kwamba siku ya leo, msikilizaji wangu, nikwambia kwamba kuna Mungu mbinguni anaotenda maajabu. Kuna Mungu ambaye anabadilisha historia ya mtu, na saa nyingine historia ya mtu haibadiliki kwa siku moja. Kuna daraja mtu anapitia, na ile daraja unapitia inaweza kuwa daraja iko na miiba, inaweza kuwa daraja ambayo si daraja mzuri. Unaruka mawe katikati ya maji, unaruka mawe hii na maji kwa chini napitia, unaona kama kwamba utaanguka, lakini Mungu anakuwezesha, unaruka mawe ingine mpaka dakika mwisho unakuta kwamba you have crossed over the river. Kule kwetu nyumbani kuna mito mikubwa, na wakati mito imekauka kidogo, tunavukanga hiyo mito katika kuruka maji maji tu, mawe hii mawe ile ingine. Dakika ya mwisho unajikuta kwamba mawe ya foot kama 40 una cross over, unaruka hii juu, unasimama, na kama kwa utaanguka unaruka tena, lakini Mungu anakuwezesha. Kuna maisha saa nyingine, kuna daraja unapitia, ni daraja ina shake shake, unaona kama kwamba hautakufika mwisho, na ukiwa katikati unauliza kwamba Mungu, nimetoka mwisho huu, nitafika ile mwisho ingine, kwa sababu there is a very shaky bridge. Na ile maisha saa ingine inakuwa very shaky, unakuta kwamba ni kama kwamba unaona kama kwamba utakufa kabla mwisho wako, lakini kwambie siku ya leo utafaulu in Jesus name. Ayubu unaposoma mlango wa 3, akili yake ikabadilika kwa sababu ya kusikia yale the negative report from his friends. Na one of the persons ambao alimdhihaki katika chapter number 2 verse number 9 alikuwa bibi yake. Alimwambia kwamba umekuwa mwaminifu kwa Mungu, si urani Mungu na ukufe. Huyu mwanamke bibi yake alikuwa bibi ambaye alikuwa anatafuta namna ya vile mzee wake atakufa ili aweze kuoleka tena. Alikuwa anajua maandiko vizuri ya kwamba hawezi oleka as long as mzee wake yuko hai. Kwa hivyo akaambia Mungu, akaambia mzee wake Ayubu, si urani Mungu na ukufe. Kwa maana akijua kwamba shortcut yake ya kuoleka lazima Ayubu akufe. Lakini Mungu ni nani? Mungu ni mwenye nguvu. Kwa hivyo alikuwa ambia Ayubu, sio utukane Mungu ukufe tu. Alikuwa anajua kwamba akitukana Mungu, Ayubu akitukana Mungu atakufa, naye atapata nafasi ya kuoleka. Alikuwa Mkristo wa ukweli. Alijua kwamba as long as your husband is alive you cannot get married, kwa sababu Biblia inasema kwamba utakuwa unafanya uzinzi. Na kwa hivyo Biblia inasema kwamba hivi ule mwanamke Ayubu akamjibu akaambia kwamba umeongea like one of the foolish women under the sun. Kwa maana Ayubu alikuwa anasikia kwamba there was a small, small still voice ilikuwa anamwambia kwamba hii majaribu yote unapitia itafika mwisho, lakini the outer voice was very loud kutoka kwa marafiki zake. Mmoja akamwambia kwamba mmoja alikuwa anaitwa Eliphaz, akaambia kwamba mtu kama Mungu kama haya, mateso kama haya mtu wa Mungu hawezi kuipitia. Mwingine akamwambia mambo mengi sana, mpaka Ayubu chapter number 3 of the book of Job. Unaposoma mahali pale Ayubu chapter number 3, Job 3 and verse number 1, Ayubu akawa influenced na maongeo ya watu ambao walikuwa wanaongea kule nje, maongeo ya marafiki zake, naye akaingia katika kuwa caught up by their discussion, na akasema hivi: after this problem, Job opened up his mouth and cursed his days, the day he was born. Verse 2 akasema, 3 akasema kwa, verse 3 akasema kwamba let the day perish wherein I was born, and the night which was announced, there is a man child that has been conceived. Verse number 4, let that day be darkness. May not God above regard it, nor light shine upon it. Verse number 5, let gloom and deep darkness claim it for their own. Let a crown dwell upon it. Let all that blackened the day testify of it in the day that I was born. Verse 5, as for that night, let thick darkness seize it. Let it not rejoice among the days of the years. Let it not come unto the number of my mouth. Verse number 7, yes, let that night be solitary and barren. Let no joy voice come out of it. Verse number 8, let those curse it who curse the day, who are skillful in rousing up Leviathan. Unasikia kwamba chapter number 3 Ayubu kwa sababu ya influence ya maneno kutoka nje ilibadilisha ile moyo alikuwa naye pale verse 1, ilibadilisha kuona kwake, ilibadilisha toa ungu. Pale verse 1 tumesikia kwamba yeye alinyoa nywele zake, akainama chini, akaanza kumwabudu Bwana with a lot of joy. Akajua kwamba hii mambo yote imetendeka. Alisema kwamba kile niko nacho ni kama zawadi tu Mungu amenipatia. I want to tell you today, by the grace of God, kile uko nacho ni Mungu amekupatia freely tu. Amekupatia kwa kupenda kwake. Hakuna uwezo, hakuna Nguvu hata moja imetimia, kwa sababu kuna mwingine anafanya kazi kubwa kuliko wewe, lakini kile ako nacho ni kidogo sana, lakini umepokea kubwa. Kwa hivyo it is by the grace of God, kile uko nacho ndio uko nacho kwa sababu ya neema ya Bwana. Lakini Biblia inasema kwamba Ayubu, kwa sababu kusikia influence kutoka kwa watu, ule moyo mzuri alikuwa nayo, moyo wa kumwabudu Bwana, moyo wa kuwa shukrani mbele za Bwana, hata ingawa chochote alikuwa nacho kimeondoka, ye akaungana wale watu ambao walikuwa adui wa Mungu na akana mambo machafu. Chapter number 3 of the book of Job, akana mambo ambayo haikuwa mazuri, mambo ya kuvunja yeye moyo, mambo yaonekana kwamba mtu amevunjika. Akasema kwamba afadhali wale wanajua kulaani siku angekuwa karibu waweze kulaani hiyo siku ambao nilizaliwa. I tell you today, kuna watu wanajua kulaani masiku. Kuna mtu anaweza kuja katika kwa watoto wako nyumbani, aangalie hivi aseme ya kwamba hawatasoma tena. Kuna watu wako na nguvu ya kubadilisha maisha ya mtu. In the book of Ezekiel chapter number 13 and verse number 19, Mungu anasema kwamba walaaniwe hawa na wakufe. Wale wako na uwezo wa kusema mtu ambaye anafaa kufa asikufe, na yule anafaa kuishi akufe. Bwana anasema kwamba Ezekiel mtumishi wa Bwana akatazama akasema kuna watu ambao wako na uwezo wa kusema mtu ambaye hafai kufa akufe, wanabadilisha mambo. Mtu ambaye kuwa maskini awe maskini, mtu awe ambaye kuwa na watoto awe barren, ambaye kuwa na watoto awe barren. Kuna watu wako na uwezo wa aina hiyo wa kipepo wa kubadilisha nguvu za watu, na wanangaza, wana draw the power from the second heaven. Nimwambia kwamba there are three types of heaven. Kuna mbingu ya kwanza ambayo ni mbingu ambayo tunaona kutoka mawingu pale macho inaona. Kuna mbingu ya pili inaitwa the outer heaven. The outer heaven is where the angels, the foreign angels are. Wale malaika waliasi Mungu akateremshwa hapa duniani, wakaoa binti za watu dunia hili, walipobadilisha miili yao tena, they were thrown in the outer heaven. Hapo ndio traffic ya wachawi na waganga wanapatana. Unapoona the shooting star, ile nyota ambayo zinang'oka, tulikuwa the shooting star, nasema kwamba nyota imeng'oka ni bali nyingine, inakuanga mchawi ameng'oka na anamulika chini pale, ataenda kurandi. Unaona kwamba sasa the second heaven, hapo ndio nguvu yote inapatana. Na Mkristo anafaa kutoka mahali pale avuke, apite, aende third heaven pale Paulo alifika. Na akasema in the book of Corinthians, 2 Corinthians chapter number 12, akasema kuna mtu aidha ndani ya mwili au ndani ya roho aliweza kufika mbingu ya tatu. Unapofika mbingu ya tatu unakuwa na uhuru. And the Bible says, the book of Isaiah 45 inasema kwamba command me now. Unapofika mbingu ya tatu, God gives you the power to command him to do things. Hapo ni pale wewe mwenyewe uko ndani ya Roho Mtakatifu. Mambo ya dunia hii haikusumbui kwa sababu unapita juu yao. Hata ikija namna gani, nasikia uko na stamina ya kuweza. Even if the storms comes upon your life, uko na uwezo mkubwa. Na hapo ndipo Job alikuwa wakati alikuwa anajaribiwa. Ndio wakati watoto wako wote walikufa, Ayubu alikuwa in the third heaven, na akasema kwamba no problem. Hiyo wakati nilikuwa na watoto na kushukuru Mungu sana. Akasema na kushukuru Bwana, I worship you God for the time I was having the family, for the time I was having those riches. Na akasema naked I come and naked I return back to you. Akasema naked I came and naked I shall come back to you. Huyu ni mtu alikuwa ametosheka, mtu alikuwa ako third heaven, anahisi Mungu vizuri, anaelewa Mungu vizuri. Lakini wale watu walikuja kumsurround, kumletea negative report, ikafanya maisha yake ibadilike, na akaanza kuwaza kivingine, akaanza kuambia Mungu, Mungu nakuhitaji. I want to tell you today, the voice ambayo iko ndani ya maisha yako, lazima uwe na uwezo mkubwa wa kuinena, lazima uwe na uwezo mkubwa wa kuweza kuibadilisha. Na Ayubu aliweza kunena mambo kadhaa katika Bible ya kuweza kubadilisha, sio voice chafu ilikuja katika maishani mwake, aliweza kubadilisha. Ilifika pahali Ayubu akaona kwamba akapona ndani ya moyo wake, na wakati alipona akaanza kuibadilisha yale mambo yote ambayo alikuwa amenena, mambo ya kulaani siku yake, mambo ya kujichukia, akapata nguvu. Nataka kuambia msikilizaji wangu siku ya leo, you must have grace, you must have enough strength to kuweza kung'oa ile masauti yote shetani amekuletea katika maishani mwako kwa yale mambo ambayo unapitia. Job alisema hivi ili aweze kuongelesha moyo wake, kwa sababu yale masauti ambayo unasikia kila wakati itakuletea shida, itakufinyilia kimaisha, na kwa hivyo unafaa kuhakikisha kwamba juu chini kile ambapo Mungu hajapanda katika maishani mwako uweze kuing'oa ili Mungu apate nafasi ndani ya moyo wako. Na alisema hivi in the book of Job chapter 9 and verse number 5, alisema kwamba Mungu ako na uwezo wa kung'oa milima bila kujua kwamba inang'olewa, na anaing'oa kwa hasira yake. Kuna mambo katika maishani mwako Bwana Mungu ataing'oa. Kwa hivyo Job alisema kwamba hii masumbuko yote ambayo anapokea, najua kwamba Mungu ako na uwezo wa kuiondoa, na akaona kama ni aina ya mlima ikiwa mbele yake, magonjwa, kifo ya watoto, akasema haya mambo iko mbele yangu, Mungu ako na uwezo wa kuing'oa. Akasema kwamba Bwana ataing'oa kwa hasira. Nami naomba siku ya leo Ambayo yote ambayo unapitia, Mungu aing'oe kwa hasira kutoka maishani mwako, aing'oe kwa hasira, aitupe ndani, aitupe mbali, ili maisha yako iwe tofauti. Akasema in the book of Job chapter 5 and verse number 12, akasema kwamba tena alikuwa anaongelesha moyo wake apate nguvu, ili Mungu awe nafasi ya kumnenea, ili moyo wake uwe uanze kuthink positively. Akasema kwamba God shall abort every plan of every scheme of the devil. Mungu atahakikisha kwamba mipango yote ya shetani amempangia kinyume na maisha yake itakuwa aborted, itatoka kabla kukamilika, itafika, itazaa matunda. Alisema kwamba every plan of the devil shall be aborted. Nataka nikwambia leo, yale mambo yote shetani imepanga juu ya maisha yako, siku ya leo tunaiabort, siku ya leo tunaiharibu, itakamilika, itatoka, itasambaratika kabla kufanyika, kabla kuletea shida katika maisha mwako. Akasema in the book of Job 19 and verse number 25, akasema kwamba hata ikiwa mwili wangu nitakonda na nibaki nyama tu zimefunika mifupa, jambo moja najua ni kwamba mkombozi wangu yuko hai. Huyu ni mtu wa Mungu amepona. Huyu ni mtu wa Mungu amebadilisha sauti ilikuwa ya zamani ya kujichukia, ya kusema ilaaniwe siku ambayo nilizaliwa, tumbo ilibeba ipate kulaaniwa, miguu ambayo nikalia na matiti ninyonye iweze kulaaniwa. Huyu ni mtu amepona. I declare to you today in Jesus name, Mungu asaidie uponye moyo wako, iweze kuitikia mapenzi ya Bwana, iweze kusonga mbele. You think positively. Mtu ambaye anawaza vibaya, anawaza negatively, Mungu hapati nafasi ya kukaa katika maishani mwake. Ayubu akasema kwamba in the book of Job chapter number 8 and verse number 7, akasema kwamba Job chapter number 8 and verse number 7, Job alisema kwamba, hapo ni andiko nataka uquote kwa sababu ni muhimu sana katika kuisikiliza. Inasema kwamba Job 8 and verse number 7 alisema kwamba though the beginning was small, your later end shall increase. Alisema kwamba hata ikiwa mwanzo wako ni kidogo, siku zako za usoni utaongezeka. I declare today by the authority that God has given to me and the anointing that is in my life, ya kwamba though your beginning is small, hata ikiwa umekaa pahali pamoja miaka mingi, nataka nikwambia kwamba utafaulu katika jina la Yesu Kristo. Wewe mchungaji umehubiri kanisa na halisongi mbele. Kuna wakati nilikuwa nahubiri kanisa langu miaka 10, watu 15, lakini sasa iko na watu mamia, imejaa kabisa. Nataka nikutie nikwambia kwamba kuna Mungu mbinguni anakutazama. Ningetaka kujitima kama Ayubu. Ayubu alisema kwamba hata ikiwa Mungu amenikataza haki yangu, mimi mdomo wangu sitaweza kuongea ubaya. Akasema in the book of Job 23 verse number 8, akasema kwa nilimtafuta Mungu mbele na nyuma, kana kwa nikamkosa, lakini Mungu ajua njia zangu. Oh, huyu ni mtu wa Mungu, alikuwa anaongea mambo ya kufanya awe na nguvu. I declare today by the authority of God. Hiyo shida uko nayo si ya kuleta kifo, bali ya kuleta baraka. Uko ndani ya daraja tu inayumba yumba, lakini mwisho hiyo daraja utafika mwisho wa baraka zako, utafika Canaan ambao ni yako. Njia yote ambayo ina kuongoza pahali kuna ushindi wako inakuanga na giza, inakuanga na majaribu. Njia yote, any path that leads you to greatness, there is shakeups in it. Njia yote ambayo itafanya ufike kuona kilele ya baraka zako, kuna mambo inakuja katika maishani. Nataka nikwambia kwamba pata nguvu kwa ndani ya Yesu, encourage yourself with the Lord, and soon and very soon Mungu atakubariki. Mashida unapitia siku ya leo, hiyo ni daraja tu, na hiyo daraja mwisho wake italeta tumaini kubwa. I declare today that you receive the Holy Spirit. Biblia inasema kwamba Yesu alisema kwamba the Holy Spirit has anointed me that I may heal the brokenhearted. Hiyo vidonda uko ndani ya moyo wako, vidonda mingi uko ndani ya moyo wako ambao zimeletwa na yale mambo ambayo imekuzunguka. I declare them to be healed now. Every wound, vidonda ndani ya moyo wako zimeta, ziko na uzaa, ziko na uchungu. I declare them to be healed by the authority of the Holy Spirit. Naitwa Bishop John Gitari wa kanisa la Horeb Ministries Githurai 45. Naitwa Bishop John Gitari wa kanisa la Horeb Ministries Githurai 45. Namba yangu ya simu ni 0722603678. Ukitaka kuniona niko pale kanisani Monday, Tuesday, Wednesday, Friday kuanzia saa 2 mpaka saa 7. Anytime you come there utanipata. Andika SMS, shida yako ni gani, umetoka wapi, alafu nitakujibu na Mungu atakubariki. Bye bye, God bless you so much. Hii kipindi nalipanga a lot of money, close to 50,000 na nimelemewa kidogo. Ikiwa unaweza kusupport nitashukuru Mungu sana. Nimelemewa kama kilo 50 hivi. Ikiwa utaweza kusupport kipindi, tutabidi pamoja na wewe na Mungu atakubariki. God bless you so much. Live long life. Bye bye. Amen. Until next time, a time like now Monday. Amen, amen, amen. Bye bye.